Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Bado tunaendelea kumwaga moto. Ningependa kuwasisitiza wadau kwamba mbalimbali mtuweze kutuchangia kwa chochote kitu. Kuna mtu mmoja juzi Ras Kajole, jina nimelisahau lakini nitalikumbuka baadaye kidogo. Alinitumia pesa, akaniambia bwana, mimi huu ni mchango wangu wa kipindi chako uweze kununua kamera. Kwa hiyo akasema mimi hichi nilichokuwa nacho ni kidogo, naomba ukipokee. Kwa hiyo nikakipokea, alinitumia hela, ameanza na hela kunitumia shilingi 50,000. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ameonyesha mfano kunitumia shilingi 50,000. Na okay, anaitwa Masudi. Kuna ndugu yetu anaitwa Masudi ametuchangia juzi shilingi 50,000.
Sudi inshallah.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, Masudi akupe moyo huo huo, na wewe ndio umeanza kufungua dimba kwa ajili ya kununua kamera kwa kuchangia shilingi 50,000.
Yeah.
Kwa hiyo tunakaribisha wengine watuchangie chochote walichokuwa nacho, 10,000, 5,000, 1,000, 2,000, 50,000 kama mwenzetu. Tukapata kama watu kama wao 10 tu.
Mashallah.
Tushafika mbali.
Mashallah sana.
Ushaelewa Ras Kajole? Tukipata kama watu 10 tu ambao wana moyo kama huu wa kutuchangia shilingi 50,000, tunakuwa tushafika mbali.
Wana moyo kama hiyo. Basi Mungu atawalainisha tu. Mbali.
Umeona?
Sawa sawa Babu Seif. Sawa sawa.
Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuweze kuchanga ili mali tuweze kununua kamera, kwa sababu simuona kama hivi wiki nzima hii tumekosa kurusha kipindi kwa sababu tulikuwa na mapilika hospitali kwa shekhe wetu, tulikuwa na mapilika mpaka tumefika hatima kwenda kumzika.
Kama
Tumerudi leo kutoka Mtwara. Umeona? Kwa hiyo mjitahidi kutuchangia chochote kitu jamani.
naomba sana.
Tunaomba sana.
Brother Masudi, wacha nimwambie bwana.
Yeah, mwambie brother Masudi.
Masudi brother, tunakwambia asante sana bwana. Asante sana, asante sana brother Masudi. Tunakuombea afya njema na mafanikio katika shughuli zako. Mwenyezi Mungu akupeleke na akufikishe pale unapotaka kufika, sio? Yani kutoa sio utajiri, sio kwamba umetoa kama hichi eti kwamba wewe unacho kikubwa sana, hatujui. Wengine umetoa tu kwa moyo wako, sio? Na tunapenda na wengine nao Babu Seif wajitokeze tu, chochote walichokuwa nacho watoe.
Kabisa.
Sisi yani hatuwezi kusema huyu katoa kidogo, hapaswi sisi kumshukuru.
Kabisa kabisa.
Yani yoyote yule atakayetoa chochote kile sisi tutamshukuru. Au sio Babu Seif bwana?
Kabisa kabisa.
Brother Masudi, shukrani sana kwa msaada wako huu bwana. Yani umeonyesha sana, big up sana brother Masudi.
Basi tuendelee kumwaga moto Ras Kajole. Pale tupoishia tulikuwa jamaa suja gari adhana imelia.
Namsubiria pale. Sana imelia Babu Seif pale. Tukaa sasa nimetulia pale. Nikamwambia yule kichalo kuwa naye karibu, nikamwambia tusogee karibu na ile gari.
Ile gari.
Uzuri sasa sisi tulikuwa tuna picha yule teacher yule. Mara kweli unamuona mtu hatujawahi Babu Seif hata siku moja huyu mtu kumfuata wala kukutana naye.
Anakuja.
Lakini tunaambiwa tuna wabongo bwana, mtu fulani anatoa msaada hivi na hivi. Kweli bwana, dada atakaja mpaka kwenye gari pale Salvo tuona sisi tuamfuata kidogo, akashtu. Akaingia ndani ya gari hafla, akaingia ndani ya gari haraka haraka, akafunga mlango bab.
Haraka.
Akawa anatusikilizia, sisi tukaenda mpaka pale tukagonga kioo, akatuangalia, salamu aleikum. Alikuwa tunasema salamu aleikum, tunavibagalashia, akajua hawa ni wageni, akateremsha kioo.
Ndugu zangu.
What the problem brother? Nikamwambia we have a problem. Telling me what the problem? Nikamwambia you can see one of the brothers they shoot him kwa Langa yesterday. So we need help from you, sir, brothers. What the help you need? We need to bury him. You need to bury him. Yeah. All the stuff you have it. Tukaambia no, we don't have nothing. Pale pale akapiga simu Babu Seif, sikufichi, gari ya kuondoa pale Babu Seif. Akapiga simu sijui kule kule Rylands kwa Wahindi wenzie kule. Piga simu tatatata. Mara tunaona gari nyingine ile gari kuja, imekuja na vitu vyote Babu Seif, imekuja na sanda nini, mbao, kila kitu.
Nakuja.
Sasa yule aliokuwa ndani ya gari anatuambia bwana, twendeni huko kwenu kwenye mazishi mnakofanyia. Basi yule jamaa yule na gari yake huyo akaondoka.
Akaondoka.
Tukaingia ndani ya ile gari ya yule jamaa mwingine, tukaenda naye mpaka Guguletu pale alipokuwa anakaa teacher.
Mm.
Tukaambia bwana, hapa ndo alipokuwa anakaa, lakini huyu mtu mpaka sasa hivi yuko hospitali, na tukitaka tumpate inabidi twende kwa Langa Police Station, ndo atatupa information mwili wameupeleka wapi.
Teacher. Mm. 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 Mwili wapi?
Yule jamaa akatuambia okay, we can go. Tukaingia ndani ya ile gari na yule jamaa, vitu tumeacha kule kule Guguletu. Tukaingia na yule gari mpaka Langa Police Station. Kweli tukaenda kumuulizia bwana, we have one of brothers day before yesterday was getting shooting area, this is kwa Langa area. Akanambia okay, national, akamwambia Tanzania, ambia okay, we have it. Atupa karatasi yake ile kila kitu. Akanambia you know where to go? Tukamwambia we don't know where to go. Akanambia now you can go Groote Schuur Hospital. Yani tu mpaka Cape Town kule hospitali kubwa, yani ndio imehifadhiwa maiti kweli.
Mm.
Tukalenga na ule jamaa mpaka kule Babu Seif, tukaenda tukaangalia kweli, tukatolewa maiti, tukaangalia ndani ya mochwari, tukaambia yule jamaa ndo hii maiti. Pale pale akaniuliza, bwana, nyinyi lini mnataka kuzika? Tukaambia sasa sisi hatujajua, inabidi tuwatangazie wenzetu wote.
Wenzetu.
Basi pale pale akampigia simu yule jamaa alomwambia aongozane na sisi, yule mwenye highlight cash and carry yule. Akampigia simu yule akamfahamisha kila kitu. Akamwambia yule sasa, akamwambia you must listen them when they going to bury it. Yule jamaa sana tulizani, when you going to bury? Akamwambia we don't know, we must go back there in Guguletu. Yule jamaa akatuchukua tena Manisefu kutoka kule Groote Schuur hospitali mpaka Guguletu, tukarudi tena mpaka kule. Sasa wajomba waliokuwepo pale, kumbe ilitokea ile asubuhi wameshaambia wabongo kibao wamepigiana si mpaka sasa tunarudi pale.
Simu.
E bwana, lini itaenda kuzika huyu mtu? Lini atazikwa bwana huyu mtu? Tuzike Alhamisi bwana. Leo si unajua Jumanne leo tuzikeni Alhamisi, kesho Jumatano, Alhamisi tuzike.
Ala.
Babu Sefu, hiyo tokea asubuhi mimi sijakula chochote ndugu yangu, yani sijatia hata riziki, ngada yenyewe Babu Sefu sina taimu nayo kweli. Kufika kule tukawafahamisha jamaa wale, tukamwambia yule jamaa, bwana wewe utabidi umfahamishe bwana kwamba sisi tutazika Thursday. Oh, you're going to bury in Thursday. Where? We can. Mimi nikamwambia we don't know where. Akanambia okay, so where we going to bury in Rylands graveyard.
Mm.
Pale pale Rylands kuna area na makaburi pale. Tunazikiana sana wabongo, makaburi ya Waislamu. Akatwambia sasa mtazika Rylands. Pale pale akampigia tena simu ile kibosi ile kwamba bwana watazika Alhamisi.
Mm.
Pale pale Babu Sefu tumekaa pale pale bwana, akaambia wao wape hela. Babu Sefu ikatoka shilingi 15,000 rent, tufanye mambo mengine ya kula kula nini ile siku ya natokea ile siku tuko pale sasa.
Ya maziko.
Kweli ile siku ile tukafanya mpango wa kula, tuliweka mbona matanga pale pale nje, tandika vitu tukawa tumelala, mazulia ya makapeti tumelala.
Mm. Sasa na kule Mr. Lee naye.
Mr. Lee ile si siku nzima mimi sija kwenda kule mpaka jioni ile Babu Sefu.
Mm. Mm.
Jioni mimi nikalala pale pale.
Kalala.
Asubuhi nikaenda kwa Mr. Lee Rylands kule. Nikaenda nikamfahamisha, bwana Mr. Lee, tomorrow we going to bury this guy there in Rylands graveyard.
Mm.
Anaambia Abdul, I don't know what I'm going to telling you, my brothers. I don't know.
Mm.
Okay, you can go in Thursday to bury him.
Mm.
But today we must go in job. Sasa ile asubuhi nilipokwenda kule nimewahi, manake kabla hajaondoka kwenda kazini.
Mm. Mm.
Sasa ananiambia jana wewe hatuja kwenda kazini. Sasa kama mtafika kesho, leo twende zetu kazini.
Kazini. Mm.
Maana Sefu sina la kumjibu. Yaani kama hivyo mimi na wewe. Umeelewa wewe Sefu mwenyewe ilibidi nibaki ki.
Mm. Mm.
Nikamwambia okay, we can go. Mr. Lee naingia naye ndani ya gari Mr. Lee, tunaenda zetu Mitchells Plain Town Center. Babu Sefu kenda kazini kweli.
Mm.
Ile siku ya Jumatano kapiga kazi Jumatano yote, lakini Babu Sefu sikufichi, Yani moyo wangu umekufa ganzi.
Mm.
Yani nafanya kazi lakini naona ile kazi kama kitu cha kawaida. Yani sielewi, yani kama vile kama nimekuja sehemu tuna nazurura zurura tu mle ndani ya duka yani.
Kama lazima yani. Mm.
Yani kichwa changu kinanambia yani kichwa changu kinanambia kama asingekuwa teacher ningekuwa mimi.
Moja ikae mbili ikae yani. Mimi yani.
Yani Babu Sefu nimemzidi hatua tatu mbele.
Mm.
Yani hatua tatu mbele mpaka anakuja kukumbuka, sio au sio? Mpaka anadondoka, kumbe mimi nilikuwa nasikia vile ilivyopigwa pe pe pe, au sio?
Mm.
Aliguna.
Mm.
Au sio bwana? Yani aliguna kwa nguvu wakati mimi nakimbia na yeye yuko nyuma aliguna.
Nakimbia.
Wakati zimeshamnata mpaka vile anadondoka mimi nasikia nimesikia kama kitu tu ba.
Shamna. Mm.
Lakini nikasema hamna, siangalii. Na ndo vile sasa nakwenda mbio, ndo hapo hapo karibu tu kama hatua kadhaa tu ndo kuna ile yadi ya transformer, ndo mimi nakipa ndani.
Mm.
Bwana, nasema kama sio mimi ingekuwa ni, kama sio teacher ni mimi. Basi tukafanya kazi kule Mitchells Plain. Nimekaa store kama hivi, nimekaa kule store, nimepanga maboksi yale, nimeakalia juu Babu Sefu. Na kijitabu changu kimoja kidogo sana huwa napenda kusoma.
Mm. Kusoma.
Nimekaa nasoma, kumbe Mr. Lee kaja kanyata kanyata, akawa ananichungulia kule store kule.
Mm.
Alikuta kile kitabu nimekiweka hapa, lakini mimi mwenyewe nimelala.
Umelala.
Basi alikwenda akachukua hizi baba gamu za kutafuna hizi, alikwenda akachukua kule dukani, alafu akaja akanipiga na ile baba gamu.
Mm.
Pa!
Mm.
Mimi ndo nikashtuka. Ananiambia, Abdul, you sleeping? I can see you are very tired, man. Nikamwambia, Mr. Lee, I'm thinking about my brother, man. How he was dying. Sasa nimejichanganya man, Sefu sio.
Mm.
Ile kusema nafikiria kuhusu ndugu yangu amekufa vipi, au sio?
Mm.
Pale pale Mr. Lee ananiulizaje?
Mm.
You was with him. Ananiambia wewe ulikuwa naye. Nikanata kidogo katika ile kuniuliza ile sikujibu kwa wakati, nikanata, alafu nikamwambia no, akanambia no Abdul, you was with him, that's why you thinking a lot.
Mm. Mm. Wakati.
Anambia ndio maana unafikiria sana, wewe ulikuwa naye.
Mm.
Sikumjibu Mr. Lee, nikanyamaza kimya, nikaona hapa mimi haina haja tubishane kwa maneno.
Kwa maneno.
Nikanyamaza kimya. Akanambia Abdul, the way I see you, you was with him together.
Mm.
Basi nilivyonyamaza kimya, akaniuliza when you going to bury him? Nikamwambia tomorrow.
Mm.
What is the time? Nikamwambia 1 o'clock. Where? Nikamwambia Rylands Graveyard. Akaniambia okay, maybe we'll be together Abdul.
Mm.
Huyo akarudi akaingia zake ofisini kwake, mimi nikawa nimetulia pale store. Babu Sefu, yani katika tukio lililoniuma pale South Africa, hilo ni mojawapo.
Mm. Kwa sababu uko nayo kwenye movement
Yani liliniuma sana. Alafu wala tulikuwa hatuko katika mpango wowote mwingine, ni kwenda kununua unga wetu turudi.
mrudi.
Basi nilikaa pale mpaka jioni, Babu Sefu nimeshikwa na uduanzi pale pale. Basi siku ya pili ile asubuhi tumeamka, sio nimejiandaa vizuri tu, au sio bwana?
Mm.
Asubuhi nimeamka ile, na kuna mtoto mmoja wa mzee Tambaza pale alikuwa anaitwa Ali Tambaza, yani huyo tulimpa yani kuwa steering mambo yote afanye yeye.
Mm. Yeah.
Sijui sasa hivi yuko wapi yule Ali Tambaza, alikuwa na rasta. Ikabidi yeye ndo akaenda zake kule mochwari akachukua maiti akaja nayo pale pale Rylands Graveyard.
Mm.
Mle mle ndani kuna msikiti na kuna sehemu ya kuoshe.
Mm. Na kuoshea.
Akaja akaosha yeye yule alitambaza nini kila kitu pale. Mimi mpaka na yani ile mpaka na kwenda kule sasa nimeenda saa 5.
Mm.
Nazika saa 7 lakini mimi nilienda saa 5 kwa sababu ni area yangu ile ile kutoka Rylands natembea tu kidogo na naingia makaburini.
Mm.
Da,